Mungu wetu umetutunza sana sana. Mungu wetu umetuhurumia mno. Unastahili heshima, tukuzo. Wewe ni Mungu tena wewe ni Bwana. Mbingu na nchi Bwana zimejaa utakatifu wako, na sisi tukaamo ndani yake. Mungu umetubeba tulipopita mahali pagumu kutuacha, ukatuhurumia Bwana, ukatupa neema. Tazama leo tumefika kanisani. Sisi ni akina nani? Wewe ni Mungu tu. Wewe unaketi mbinguni, umesema duniani unaweka miguu yako. Tunaomba Bwana Yesu tukae chini ya miguu yako, mioyo yetu itulie mbele zako. Tujifunze Mwalimu kwema, Rabi Jehova, Jehova Mungu wetu, Adonai ndiyo jina lako. Pembeni ya wewe ni miungu tu, lakini wewe unaweza. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu ni mshindi. Amen. Na tuketi. Nitasoma mistari miwili, yaani kwa maana aya. Nasoma ile passage ndogo tu ni aya 5, alafu nitakwenda kusoma na mwingine. Nasoma siku ya leo kulingana na kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwenye kalenda yetu ya KKKT. Alafu nitasoma lingine kwa ajili ya siku maalum, siku ya leo. Tujibu tuseme amen. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38 aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Isaya 38 aya ya kwanza mpaka tukome aya ya 5. Baadaye nyumbani utaendelea zaidi. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani nayemsema ni Mungu yani. Yaani mtu usipoitika maana yake hujamkubali Mungu wetu. Nasoma katika jina la Bwana. Very good. Ningekuwa mwalimu nimepata alama kubwa 98.8 ambazo ni njema sana. Siku hiyo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Sikiliza inayofuata, wala hautapona. Wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. 15. Hezekia akalia sana sana, akamwomba Mungu. Naye Bwana alipomwomba akaongeza bonus ya miaka 15. Katika jina la Yesu. Mungu alibariki neno lake, tuseme amina. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 16. 15 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amina. Na wasalimu waamini wote wa usharika huu wa Sinza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. La pili, mpendwa mchungaji kiongozi wa usharika huu, Mchungaji Ibrahim Gibore Mnanka, na wachungaji walioko madhabahuni, Mchungaji Mshiu na Christowel Mande, wote ambao Bwana ametupa neema ya kuketi mahali patakatifu pa Bwana. Utukufu na heshima na tukuzo ni vya Bwana mwenyewe. La tatu, na kanisa, ninyi ambao leo mmekubali tendo kuu la kihistoria katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kimbingu na ulimwengu wa kawaida hapa Sinza. Kwanza tuwapongeze watumishi wa Mungu ambao wamefanya utumishi wao kwa muda wa miaka 4 iliyopita, na kulingana na kanuni zetu za Dayosisi ya Mashariki na Pwani wanamaliza kipindi chao, lakini utumishi wao katika Roho Mtakatifu unaendelea. Lakini vile vile tuwashukuru wale ambao wamekubali mwito, wameitika baada ya kuchaguliwa na Yesu mwenyewe, Mungu wetu, Muumba wa mbingu na nchi, wawe viongozi tena kama ambavyo katibu wa jimbo amezungumza, kwa miaka 4 ijayo. La nne kama si la tano, nasema hivi, sharika ya jimbo la kaskazini ni nyingi sana tu, tena nyingi sana, tena zingine kubwa kuliko sharika huu. Sisi tulipanga na kufikiri kwenda mahali pengine, lakini Mungu akageuza mawazo yetu na nia zetu, akayaleta Sinza. Kwani Sinza kuna nini? Sinza iko madhabahu ya Mungu pia hapa. Kwa hiyo Mungu amependa viongozi waje hapa waanzie safari yao ya kumtumikia Mungu Sinza. Heshima, tukuzo na adhama na enzi vimrudie mwadhama wa mbinguni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nilipokuwa nikimwambia mchungaji Ibrahim Gibore, nilimwambia hivi na nitasema hapa. Nisema Gibore, tunataka Jumapili 23 viongozi wasimikwe na Bwana hapa. Lakini kama kuna jambo lolote ambalo unaona haliwezi, tunaweza kuhamishia mahali pengine, tukapeleka ushirika mwingine wote tu katika jimbo hili. Mchungaji Gibore kwa unyenyekevu na upendo akakubali, akatii, akasema naam, kwa jimbo walete katika madhabahu hii. Kwa hiyo Mchungaji Gibore Mnanka, Mungu akubariki sana kwa kukubali hapa kuwaleta watumishi wa Bwana. Viongozi waliopo hapa wametoka sharika mbalimbali, kubwa na ndogo kwa macho, lakini zote katika ulimwengu wa roho ni sawa. Wako hapa wamekubali, wamekuja tushirikiane katika baraka hii. Mmelipokea watu wa Sinza? Amen. Maneno yangu ni machache na maneno yangu ni rahisi na mepesi tu, ambayo ninaamini Mungu atatupa wakati mwingine nije ongee na ninyi wana Sinza, kwa kuwa niliahidi kwamba nitakuja hapa Bwana akinipa neema niseme nani neno. Lakini leo Ninaelekezwa sana kwenye hili ambalo limetuleta leo. Lakini kwa bahati nzuri sana, wiki hili ambalo lote tumetembea nalo hili ni la watu wanalia sana. Watu wanalia kwenye Biblia. Wiki iliyopita tulisikia habari ya mama mmoja mjane, mama yule kutoka Naini ambaye alikuwa ni mjane, ambaye alikuwa na mwanaye pekee, ambaye naye maiti yake ilikuwa ikichukuliwa huko iende kuzikwa. Na mama huyu alikuwa ni mjane. Biblia inaniambia mama mjane sio wa miaka 35, sio wa miaka 25, si miaka 50. Mwanamke mjane kweli kweli ni miaka 60. Huyo ni mwanamke mjane. Kwa nini? Binti ambaye ni mjane kwa muda wa miaka 25 anaweza kuolewa, 35 anaweza kuolewa, hata 40 anaweza kuolewa. Lakini huyu Biblia inasema ni mwanamke mjane kweli kweli ambaye maiti. Kwa nini nasema huko? Nataka mjue kwamba kipindi hiki ambacho tunatembea nacho ni kipindi cha kulia sana. Mwanamke huyu, nafanya revision kama mwalimu anataka kufundisha somo, ni lazima arudi kidogo nyuma ili muelewe na la leo na la kesho na vifuatavyo. Walimu mliopo hapa mtanikubalia hivyo. Mwalimu aliye sahihi yeyote lazima arudi nyuma kidogo, halafu tena aende mbele wanafunzi waelewe. Kwa hiyo mwanamke huyu mama ambaye alikuwa akilia sana, halafu wanamwambia usilie, usilie, mtoto wako wa pekee hasilie, amefiwa na mumewe, asilie, amefiwa na mkewe, amefiwa na watoto, amefiwa na mama yake, amefiwa na babake, asilie. Mwanamke huyu alikaza moyo konde, akalia tena, akalia kwa uchungu. Lakini Yesu wa Nazareth, Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda maajabu, Yesu anayeketi mahali pa juu palipoinuka, alimwangalia yule mwanamke mjane amelia machozi, amekata tamaa, kwa sababu huyu mwanamke mjane huyu alikuwa akimtegemea sana kijana wake, lakini hayupo, maiti yake inatolewa, inachukuliwa, inakuzikwa, alafu analia sana. Yesu akamwambia, mwanamke, mwanamke, usilie, kwa sababu uzima wa mtoto huyu alipo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu takatifu. Mwanamke huyu ambaye alikuwa analia, Yesu akasogea. Biblia inasema Yesu akasogea, akaligusa jeneza. Yesu akamwambia, inuka. Mtoto yule akainuka, akaketi. La tatu, akaanza kusema. Watu wote walistaajabu, walishangilia matendo makuu ya Mungu, kwa kuwa mwanamke yule alikuwa akilia. Akasema, mimi ndimi uzima na ufufuo, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la kweli la uzima ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye anaweza kuwafufua waliokufa akawaweka kuwa hai kutoka mahali pa wafu kuingia mahali pa neema, mahali pa baraka. Mwanamke yule akapewa yule mtoto wake akiwa hai na anaongea na anasema, na watu wote wakastaajabu. Sitaajabu pamoja na mimi. Yesu anaweza kufufua watu waliokufa, akawapa uzima, akawapa uzima, akawapa uzima, akawapa uzima, akawapa uzima. Usilie mama, Yesu yuko langoni. Kuna watu wawili katika Biblia, kusoma kitabu cha Mwanzo, nasema usilie mwanamke, lakini wapo watu wawili, Habili na Kaini. Kaini alipomua Habili, halafu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yako? Akasema, tazama, damu ya nduguyo inakulilia langoni mwako. Maana yake ni kwamba hukumu ya Mungu iko katika moyo wako na hautapona. Wote wanaomlilia Mungu wanapona.
Wote wanaomlilia Mungu wanapata neema. Wote wanaomlilia Mungu wanapata afya. Wote wanaomlilia Mungu wanapata ubora wa kimbingu. Wote wanaomlilia Mungu wanakuwa conqueror, kwa Kiingereza wanaojua ni watawala katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kawaida. Wanaomlilia Mungu, Mungu anaketi pamoja na wao wanaomlilia Bwana na anajua shida zao. Na Biblia inasema, lakini nitakayemwangalia ni mtu huyu anayepondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Ndugu zangu wapendwa, siku ya leo ni wakati wa kumlilia Bwana. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Leo tunamsoma mtu mmoja anaitwa Hezekia. Hezekia ambaye alikuwa katika hatari ya kufa. Biblia inasema alikuwa kwenye hatari. Wanaopenda Kiingereza alikuwa kwenye danger zone ya kufa, lakini hajakufa bado. Lakini Mungu alijua na alimfahamu Hezekia. Akatumwa nabii mmoja anaitwa Isaya, katika manabii wakubwa katumwa Isaya akamwambie Hezekia, anasema ugonjwa huu utakufa wala hutapona. Neno hautapona maana yake hamna matumaini wewe ya kuishi dunia, hautapona. Lakini liko jambo moja, liko jambo moja wapendwa, nisikilizeni nyinyi, msisikilize vifaranga vya nyumbani, sikiliza neno la Bwana mahali hapa. Usisikilize juu ya kazi ya nyumbani, sikiliza neno la Bwana mahali hapa. Usisikilize juu ya madeni ulionayo, sikiliza neno la Bwana mahali hapa. Usisikilize changamoto unazopitia katika ndoa yako, sikilize Roho Mtakatifu, utatoka na kitu. Usipomsikiliza Bwana utabaki kama ulivyo. Tunataka watu wasibaki kama mlivyo, pate neema za Mungu na baraka za Mungu ziwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Sikiliza kwanza neno, alafu kazini utapata promotion, nyumbani kwako nyumba ya itaisha, watoto wako watafaulu vizuri shule, ndoa yako itatengenezwa na Bwana. Lakini sikiliza kwanza neno la Mungu aliye hai, Mungu wetu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho aliye hai, katika jina la Yesu. Wangapi mna amani siku ya leo? Punga mikono namna hii. Amen. Amen. Haya, niwaambie habari hii. Wasema mgonjwa ulionao hautapona, huu ni ugonjwa wa kufa. Unajua, unaweza kwenda kumuona ndugu yako na sema huyo hapa haponi ugonjwa huu, huyo hawezi kusalimika. Madaktari wanaanza kuambia wewe, yani una muda mfupi wa kuishi duniani. Hayo ni maneno ya wanadamu, na maneno ya wanadamu nayo yana nafasi yake, lakini liko neno la Mungu la mwisho, au msemaji wa mwisho ni Mungu aliye hai. Hata upitie katika kansa, Mungu akiamua kuretrieve ataretrieve kabisa, kwa sababu Mungu wetu ni nguvu yetu, ni amani yetu, ni uzima wetu. Sema amina kwa Bwana kama unataka. Kwa hiyo Hezekia mtumishi wa Mungu amepewa habari mbaya, habari ya masikitiko kabisa, habari ngumu. Ni nani anaweza kuleta habari njema kwa watu wanaopita katika changamoto kubwa? Ni nani anaweza kuleta habari njema kwa ndoa ambazo ziko machela? Ni nani anaweza kuleta habari njema kwa mtu amepata pressure kwa sababu ya ndoa yake? Ni nani anaweza kuleta habari njema kwa mtu ambaye ameonewa kazini? Ni nani anaweza kuleta habari njema kwa mtu aliyedharauliwa? Ni nani ambaye anaweza kuleta habari njema kwa mtu ambaye amenyimwa haki yake? Ni nani anaweza kuleta habari njema kwa watu waliokata tamaa, wanataka kunywa sumu waondoke dunia hapa? Ni nani ambaye anaweza kuleta habari njema kwa watu ambao wamejaa madeni ya vikoba? Ni nani anaweza kuleta habari njema? Yuko Yesu Mnazareti, anaweza kuleta habari njema juu yako siku ya leo. Akasema ugonjwa huu si wa kupona. Daktari aliyesoma kwenye professional yake na ujuzi wake wana miiko, hata kama mgonjwa huyo hata atakufa hawezi kusema, kwa sababu uhai na siri ya mtu inalindwa na Mungu aliye hai. Lakini huyu alipelekewa habari kavu kavu, kame.
Isiyovaa nguo. Ugonjwa huu utakufa wala hautapona. Hebu fikiria ungekuwa wewe. Lakini Hezekia mtoto wa Mungu, Hezekia aliyemwishia Mungu, akakumbuka background, akakumbuka alikotoka. Amemtendea Bwana mambo mengi sana, amemtendea mambo makubwa. Hezekia anasema aligeukia ukuta. Maana kugeukia ukuta, yani mawazo yake na nguvu yake vilikuwa kwa Bwana. Ukuta alikuwa ni mwisho wa kufikiri kwake, lakini alitaka amwite Jehova, tenda matendo makuu, tenda maajabu. Akasema, Bwana, mimi nimekwenda kwa ukamilifu, nimetenda hili na lile. Akaomba kwa unyenyekevu na utiifu mbele za Bwana. Biblia inasema Isaya kamwambie, sikiliza, Isaya kamwambie Hezekia, sikiliza habari njema, kamwambie Hezekia kwamba hatakufa bali anaongezwa bonus ya kuishi miaka duniani, miaka 15. Sema amina kwa Bwana. Miaka 15. Nataka kuambia wapendwa, Mungu anaweza kubadilisha habari mbaya ikawa habari njema. Mungu anaweza akabadilisha maisha yako ambayo yalikuwa vibaya akayaweka nuru, akayaweka uzima. Anasema huyu akaongeza kuishi miaka 15, akaongezewa na Bwana, akaongezewa na Jehova, akaongezewa na Mungu miaka 15 ya kuishi duniani. Miaka ya 15 duniani ni miaka mingi sana. Akaongezewa kwa ajili ya ukamilifu alioishi na Mungu. Je, una jambo gani ambalo unaweza kumwambia Mungu unapopita katika changamoto yako? Kuna jambo gani ambalo unaweza kumshawishi Mungu afanye jambo la tofauti katika maisha yako? Kuna watu ambao wana rekodi njema machoni kwa Mungu, ambao Mungu akiangalia rekodi zao anafanya jambo jipya. Akiangalia rekodi yako anafanya jambo jipya. Akiangalia rekodi yako anaona kuna jambo ambalo linamfurahisha. Unaweza kuongezewa miaka 15 ya kuishi duniani. Acha hiyo miaka 15. Kuna wengine nataka kuambia kitu kimoja. Usije ukafukia haki ya mtu. Narudia tena. Usije ukafukia haki ya mtu. Haki ya mtu ukifukia, na kwa kawaida ya haki ina kawaida ya kufufuka, na ikifufuka itakuhukumu sana, kwa sababu Mungu anaweza akaongeza baraka kwa yule ambaye umefukia haki yake. Tusifukie haki za watu, tuwatende mema. Sikiliza, inawezekana wewe ni bosi kwenye ofisi yako, kwenye kampuni yako, wewe ni bosi, wewe ni mheshimiwa. Inawezekana mbele ya meza yako kuna watu ambao wana barua ambazo inabidi wewe usaini za kupata scholarship ya kwenda nje, kana kwamba wewe uzioni, unaziweka huko pembeni. Kama wewe uzioni, unachelewesha, au malipo ya watu au allowance zao au areas zao unafanya pembeni pembeni, kama vile hujaona. Mungu yuko ambaye anatenda matendo makuu ya ajabu. Yule ambaye unafanyia hivyo baadaye anaweza akakusaidia huko mbele. Usifiche haki ya mtu. Huyu mwanadamu Hezekia, wanadamu walifikiria wataficha haki yake, lakini Mungu akaongeza miaka 15. Hiyo ni bonus. Hiyo ni bonus. Hiyo ni bonus. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Kuna wengine pia wanaweza watu wakaombea vibaya ili uchukue cheo hicho. Atakufa lakini hautachukua kile cheo, atapewa mwingine. Lakini unaweza kaomba mtu afe asife na kaongezewa tena majukumu mengine mbele yake, na huyo watoto wako mahali pengine akawa msaada kwako. Tusifukie haki za wanadamu. Mungu wetu ndiyo mtoa haki na Mungu wetu ndiye mwenye huruma, anafanya na anatenda. Sema amina kwa Bwana. Hilo nimemaliza.
Mungu anaweza kuongeza vitu. Mungu wetu ana multiply. Mungu wetu anaongeza, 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 anaongeza. Kuna watu ambao wana wivu sana katika mioyo yao. Kuna watu ambao mioyo yao wako kanisani lakini ndani sio Wakristo. Tunataka watu ambao kitako chao kimejazwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Wanawaombea watu mema ili Mungu afanye jambo jema kwako. Nataka niwaambie siri moja, ukimwombea mtu mema, Mungu kwako ataongeza maradufu. Ndio hilo ambalo hamuelewi wapendwa waamini. Ukimwombea ndugu, ndio maana Yesu anasema muombee adui yako. Ukimwombea adui yako, manake Mungu wa mbinguni atajaza baraka zako juu ya maisha yako na atakupelekea, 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 atakupelekea baraka za kimbingu, atakupelekea ulinzi wa kimungu, atakupelekea neema za kimbingu. Hata kama walikuona ufai katikati ya watu, Mungu anafanya jambo. Huyo ndio Mungu wetu. Lakini kumwombea adui kazi ngumu sana. Lakini hapo ndipo penye mtihani. Leo ukitoka hapa kamwombea rafiki yako ambaye katika maisha yako umemchukia siku zote, kama ni wifi, kama ni shemeji, kama ni mama mkwe, kamwombee. Alafu muone Mungu anavyofanya. Mungu wetu ni wa ghadhabu. Mungu wetu anasikia ukiomba kwa moyo wa dhati. Lakini usije ukaomba maombi ya msongo. Mungu asikie maombi ya msongo, anasema toa hoja, tusikilizane, tuelewane, akupatie haki yako. Kuna maombi ya msongo. Kuna watu wanaomba maombi ya msongo. Nenda kwa Mungu. Mungu, nataka moja, nataka na hili, nataka na hili, nataka na hili. Halafu namwambia sababu zake anazotaka hili ni moja hii, ya pili hii, ya tatu hii. Lazima Mungu umwambie reason ya kile kitu unachoomba. Si swala la kuomba tu. Huyu mtumishi wa Mungu Hezekia alienda machoni kwa Mungu akatoa reason, akatoa sababu, na Mungu alipoziona akasema huyu imempasa. Ni kama yule jamaa yule akida, wakasema huyu alitujengea sinagogi mahali hapa. La kwanza, anastahili mtoto wake Bwana Yesu huyu aponywe. Nini? Aliwajengea sinagogi. Lakini kusingekuwa na sababu, pengine muda ule Bwana Yesu angepita, lakini huyu alitujengea jambo fulani hapa katika jamii yetu. Kwenye msiba wendi, halafu nasema kwenye msiba ule watasema nilikuwepo, nani alikuona? Wenda nenda kwenye misiba, shirikiana katika mambo ya kijamii ili watu wengine wawe mashahidi juu ya maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwaajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Tunataka mashahidi ambao wameona na kutazama neema ya Mungu iliyo juu yao. Sema amina kwa Bwana. Mmenielewa watu wa Sinza? Mmenielewa watumishi wa Mungu wote mliopo hapa, mnanielewa? Lipo jambo ambalo ukisema kwa Mungu, Mungu atakusikiliza. Hivi kwa mfano ukimpongeza mtu, hongera sana kwa kujenga nyumba nzuri, alafu ndani umeumia. Hongera watoto wako wameolewa wote, lakini ndani umeumia. Unasema wameolewa lakini hawatapata watoto. Katika jina la Yesu watapata watoto mapacha kwa mapacha kwa jina la Yesu. Kuna watu wenye roho mbaya ndani lakini nje ni wema. Narudia, kuna watu ambao nje ni wema lakini ndani wana roho mbaya. Tunataka ambao watu wana rangi zote, ndani ni white na nje ni white. Lakini ambaye ndani nje ni white, nje ndani nyeusi ni mbaya sana. Mama yangu, nimezaliwa Tukuyu, mama yangu alikuwa anasema kitu kimoja hiki. Nilikuwa nakipenda sana. Ukichukia, sasa Wanyakyusa kama wapo hapa nitasema na Kinyakyusa alafu nitabadilisha kwa Kiswahili. Alikuwa anasema yani ukichukia sana, yani ukichukia ati yake ingisi mondumbura we mwana we nini? Yake ingisi mondumbula we mwana we nini? Mbona mnajua Kiingereza? Mbona Kifaransa mnaongea? Sasa naongea Kifaransa Kinyakyusa. Yake ndumbura, yake ingisi mondumbula we mwana we nini? Maana yake ni hili.
Kwa Kiswahili ningeweza kutafasiri kwa lugha zote lakini sizijui. Anasema, la nini giza kijana mdogo wewe moyoni mwako? Kana taa moyoni mwako saa zote, kana mshumaa moyoni mwako, ukitembea una amani. Na ule mshumaa ukiwa ndani unawaka vizuri, hata nje mshumaa wako unawaka vizuri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wa Mungu, tusitembee na giza moyoni. Ndio maana hatuwezi kubarikiwa, hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kuproceed kwa sababu ndani iliko giza. Lakini kama ndani uko mshumaa, neema ya Mungu iko mahali popote. Hata waseme vibaya, ngoja niwaambie siri moja. Watu wakikusema vibaya, lakini ukiwa na connection nzuri na Mungu, wanapigwa mishale isiyo ya kawaida huko nyuma, kwa sababu mteteaji wako yu hai, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wacha niseme hivyo. Usiangalie wanaokuteta, usio ukakonda ukapata pressure. Yuko atakayekutetea, anaitwa Jehova, mwana wa Mungu aliye hai. Ukitembea naye yuko pamoja nawe, yuko mbele, yuko nyuma, yuko kaskazini, yuko kusini, yuko mashariki, yuko magharibi, popote ni Mungu wetu aliye hai na amehitimu. Wataweka hirizi, Mungu ataweka damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ukikanyaga patabomoka. Kila mtego uliotegewa utavunjika, mawindo yao hayatakuwepo tena, kwa sababu wewe ni mtoto na wenye sura ya Mungu aliye hai, Jehova mwana wa Mungu aliye hai. Tatizo mnatembea na mizigo mwenu. Yesu Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, asema Bwana Mungu wa majeshi. Mzigo huo hutaweza, tani yake ni kubwa. Nataka nikuambie, ukibeba mzigo, na wataalamu wa sasa hivi wanasema ukiwa na msongo zaidi unapata kansa. Acha vitu hivyo. Mwite Yesu akae moyoni mwako, akae moyoni mwako. Alafu anasema utaendelea kuwa kijana. Kama ni mzee, uzee wako utakuwa mtamu, utakuwa very beautiful, kwa sababu na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nazungumza habari ya huyu Hezekia akapona miaka 15, sio mchezo. Kama alikuwa na miaka 60, alikuwa ameongeza itoka miaka mingapi wapendwa? 70 na ngapi? Kama alikuwa na miaka 80, miaka mingapi? Si haba. Hata ungeongezewa siku moja machoni kwa Mungu ni kubwa. Hata ukiongezewa dakika machoni kwa Mungu ni kubwa. Hata ukiongezewa kesho na kesho kutwa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Miaka 15 mchezo. Miaka 15 mtu hapo anataka kuolewa. Miaka 15 si kidogo. Miaka 15 ya baraka. Sana nakuambia Mungu ana multiply miaka 5 heshima, miaka 5 baraka, miaka 15 neema, miaka 15 ulinzi, miaka 15 umepata kuheshimiwa na kuinuliwa juu na tena juu sana, na promotion ya kimbingu inabubujika juu yako. Kuongezewa miaka. Ndugu zangu, nimalize sasa. Sio ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ukichaguliwa nafasi na Mungu, iwe serikalini, iwe kanisani, Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kila mamlaka iliyoamriwa iliyo halali itoka kwa Mungu iheshimiwe. Mwenye kodi peni kodi, mwenye ushuru peni ushuru. Kila mmoja anahitaji hivi. Kama nyumbani, mimi mwanaume Mnyakyusa, mwanamke lazima kwangu, si napa ni heshima mimi mwanaume, lazima anaponisalimia abendi kidogo. Hiyo ni heshima. Yaani mwenye heshima mpeni heshima. Lakini na wengine, na kuna makabila mengi ambao wanasimama nao si wa hukumu. Wewe unaweza kusimama mbele, lakini nyumbani mimi nikienda kule, hata mama yangu hata nani, lakini maadamu ni mwanaume atabendi. Sio ni alama ya unyonge, sio alama ya kwamba tumemzidi, ila ni portion ya good relationship ya kimungu ndani yake, ambayo inajenga malengo na tabia njema kwa Mungu. Wala si kwamba anaweza kuwa ana cheo akamheshimiwa akabendi kidogo akashuka kidogo, aliposhuka alipopungua, Mungu alipojaza tena pakaongezeka tena pakawa na baraka tena.
Sio ninyi mlionichagua, bali ninyi nimewachagua ninyi. Ndugu zangu, nyinyi mnapokea wito siku ya leo, iko neema juu yenu. Ukichaguliwa kanisani, narudia, ukichaguliwa kanisani hauchaguliwi na mchungaji Munanka, wala hauchaguliwi na Mshiu, wala hauchaguliwi na Mande. Unachaguliwa na Mungu aliye hai katika madhabahu yake takatifu. Halafu Mungu anafanya transmission kupitia wachungaji ili wewe uchaguliwe uwe kiongozi. Sasa sikiliza nikwambie, ukichaguliwa na Mungu, iko portion kutoka kwa Mungu inakupa ulinzi wa maisha yako pamoja na watoto wako, pamoja na mke wako, pamoja na kazi yako, kwa sababu umechaguliwa na Mungu. Ukichaguliwa na Mungu kunalipa, iko faida ya kuchaguliwa na Mungu, kwa sababu sisi hatukuchaguliwa na wanadamu, bali Mungu ndiye alituchagua tuzae matunda na matunda yapate kukaa. Na Biblia inasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Huyo ndiye Mungu aliye hai. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu Mungu atawapa. Niliwaambia wapendwa, ninyi ambao mmechaguliwa kwenye vikundi, usije ukafikiri umechaguliwa kwenye kikundi cha hapa duniani tu. Kuna kundi kubwa la Roho Mtakatifu kule mbinguni ambalo limechukua jina lako alafu likalipeleka kule mbinguni, alafu ukawa na nafasi kule mbinguni. Maanake kwenye archives ya Mungu jina lako limeandikwa. Na ndio maana ukiingia kwenye maofisi ya watu wanaojielewa wana vitu vinaitwa Visitors Book. Ukiandika kile kitabu cha Visitors Book kinabaki kwenye kumbukumbu, na kumbukumbu ile ni heshima kwako na kwa ndugu zako wote watakaofuata baadaye. Kwa nitakwambia nyinyi mlivyochaguliwa, mmechaguliwa na Mungu. Lakini kuchaguliwa na Mungu kuna mambo mawili muhimu sana ambayo inabidi afanye. Moja, kusoma maandiko ya Mungu, Biblia. Mbili, kuwa mtu wa maombi. Kwa sababu katika uongozi wowote duniani pasipo Mungu, Biblia inazungumza katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, ndani yake ulikuwa uzima, na ule uzima ilikuwa nuru ya watu. Ndani ya kiongozi lazima iweke uzima, na mbili iweke nuru. Maana mtu wewe ukiwa umechaguliwa, umechaguliwa na Mungu, umepewa heshima hiyo, ndani yako lazima uzima, maana maneno yako ya uzima. Ukionekana kwa watu uwe nuru. Mahali pa kuomba msamaha omba. Mahali pa kupungua wacha pungue. Mahali ambapo unaweza kusema sema. Mahali ambapo unahitaji kusema usiseme, ili neema ya Mungu na ozone layer ya kimungu ikae juu yako. Kiongozi, kama huna neno utaongozaje kundi la Mungu la mbinguni? Lazima uwe na neno la kwanza. La pili, uwe mtu wa maombi. Maombi ndio yanafungua malango ya mbinguni upate siri za mbinguni ambazo utazidraw. Ukisha draw una provide kwa wengine. Ukiprovide kwa wengine unapokea uzima ndani ya maneno yako, alafu mnaendelea mbele kwa ushindi na kwa ushujaa wa Mungu. Sema amina. Nataka kushuka. Sasa kuna watu wakichaguliwa anaona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, hata kidogo, hata kidogo. Yaani hawezi wote kwa maaskofu, hawezi wote kwa makuu majimbo, hawezi wote kwa wazee wa kanisa, hawezi wote kwa viongozi. Lazima awepo kiongozi mmoja na wengine watafuata, lakini kila mmoja na nafasi yake. Ukiwa kiongozi, ukipewa vingi utadaiwa vingi, ukipewa kidogo utadaiwa kidogo. Hivyo ndivyo ilivyo maandiko ya Mungu yalivyo. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya kuwa kiongozi, shuka, shuka ili Mungu akupe neema ya utumishi. Lakini ukiwa kiongozi una kiburi, jeuri, alafu watu umeweka ukuta, retaining wall katikati. Yaani wewe ni kiongozi wa nani? Kiongozi bora ndiye anakuwa ni yani kwenda kuja na kwenda, wanakutana mahali hapa. Kuna hii inaitwaje? Kuna horizontal, kuna vertical, na vertical ni ile, si ndio?
Vertical ni ipi? Hii hapa. Horizontal hii hapa. Tunataka watu ambaye ni kiongozi anakuwa na horizontal na vertical. Ukiwa horizontal peke yake hutapata mambo. Tunataka uwe na vertical. Wahudumia watu. 1 2 1 2. Kiongozi bora. Kiongozi bora. Mimi nampenda sana mtu mmoja kiongozi wa kisiasa tu. Kwa mfano, alikuweko mtu mmoja anaitwa, wako viongozi wengi tu lakini nitawataja wachache. Alikuweko mtu mmoja anaitwa Barack Obama. Napenda kufuatilia picha zake na kufuatilia morphology yake. Yaani yule jamaa bwana anaweza kutembea kwenye mitaa pale ya New York, Washington pale, anakwenda kununua baga. Halafu anawasalimia watu. Wala mwingine ndimuona mama anasema, hivi ni wewe kweli Obama? Ni mtu wa watu. Kutana na watu waliokuchagua, wewe ni bora zaidi. Kutana na watu waliokuchagua, kwa sababu ukiweka ukuta uongozi wako hauna faida tena. Sio ninyi mlionichagua, bali ninyi nimewachagua ninyi. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, aliwachagua wazae matunda na matunda yapate kukaa. Rafiki zangu, ndugu zangu, ninyi mnaoitika kazi ya Mungu, hakuna aliyegusa madhabahu ya Mungu hii kama yuko sahihi. Narudia tena, aligusa madhabahu ya Mungu kama yuko sahihi. Narudia tena, uligusa madhabahu ya Mungu na uhusiano mzuri na Mungu, lazima mambo yako yabadilike Bwana. Ukigusa madhabahu ya Mungu. Lakini ukichanganya 0.0.0.0.0 minus ya sifuri yani. Lakini ukigusa madhabahu hii alafu kuna neema ya Mungu, you are a hero. Wewe ni mshindi zaidi ya kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amina. Ndo nashuka hivi. Sasa kule nyumbani Tukuyu, jamani mtu wa Tukuyu jamani huyu. Kule nyumbani Tukuyu wazee wa kanisa wakichaguliwa, yani kwanza kumuona mchungaji ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lazima upite kwa wazee wa kanisa. Ndo nyumbani. Ukitaka kufunga ndoa, mzee wa kanisa anatoa recommendation. Mzee wa kanisa alikuwa mtu wa kipekee sana, si ndio viongozi ninyi wazee? Alikuwa yani mtu wa kipekee sana, amekuwa anointing, amekuwa wa kipekee sana mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa msharika wa kawaida, vijana ukiwa unavuta sigara, ukimwona mzee wa kanisa uko lazima hiyo sigara itazimiwa kwenye mfuko. Wacha mfuko uungue, lakini mzee wa kanisa sinione. Viongozi waliojaa neema ya Mungu. Lakini siku hizi sijui kama ni hivyo ilivyo sasa hivi kama zamani. Yaani mzee wa kanisa amebeba sanduku la agano, ana nguvu ya Mungu, anatisha kama nyati, anapaswa vipande vipande. Mzee wa kanisa. Viongozi ninyi mmeteuliwa na Mungu. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Ukiwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, yani wewe ni popote viongozi. Ukienda Moshi, ukienda Mbeya, ukienda Dodoma, ukienda wapi, wewe ni mzee wa kanisa tu. Sasa niwaambie, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mzee Kadiva, Mzee Nehemia Mchechu, ukienda Marekani, ukienda South Africa, kanisa la Kiinjili la Kilutheri, wewe ni mzee wa kanisa. Ukiingia kwenye hoteli, I'm elders from Tanzania. Ya, mzee wa kanisa, ninafanya kazi kwenye mzee wa kanisa. Unafika mahali pale, hata ukikanyaga tu kwenye hoteli ile, lazima mbingu ya hoteli ilijue kwamba yuko mzee wa kanisa anapita mahali hapa.